Mimi naitwa Aliasa Mohamed Mshamu Pwele Mwende Mongonyo Mongonyo, kijukuu cha Ndinya Ndinya, na ndio diwani wa kata hii ya Tinginya kupitia chama cha wananchi CUF. Tinginya ipo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Tunduru, mkoa wa Ruvuma. Hali ya kisiasa kwa upande wetu bado iko vizuri, ina matumaini makubwa na inaendelea kufanya vizuri, na tuna matumaini itaendelea kufanya vizuri. Jambo hilo kwanza waondoe hizo zana zao, hususani kwa kata ya Tinginya.
Okay.
Tuna matumaini makubwa ya kuchukua nafasi ngazi ya udiwani, na kama pangekuwa na katiba ya kusema kwamba labda rais pia achaguliwe kwenye kata hii tu peke yake, tungeomba na tungemtoa rais bila shaka aina yoyote ile.
Okay, mgogoro kwa upande wenu umeathiri vipi kwenye ufanyaji wa kazi kwa ujumla?
Sisi haujatuathiri chochote kuhusiana na mgogoro, kwa sababu tulichozingatia ni swala zima la katiba ya chama chetu, lakini pia tunachokiamini kwamba hakuna sehemu ambako kusikokuwa na migogoro, na tumesikia, tumeona, lakini haijatutisha kwa sababu tupo kwa niaba ya CUF. Waondoe dhana hizo kwamba CUF na imani tumejipanga, na kwa bahati nzuri mimi nimekuwa ni mjumbe wa mkutano mkuu CUF Taifa, nimeona yaliyofanyika kwenye ukumbi huo na mimi mwenyewe nimeshuhudia. Kwa hiyo moto unayowasha ni mwingine, sio ule waliotegemea kipindi cha nyuma, kwa sababu kilichofanyika ndio hicho, ila tunakusudia kuongeza. Tunachohitaji kuongeza ni kujipanga tu programu ya ulinzi wa kura zetu, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwahamasisha wanachama wetu na kuhakikisha kwamba tunakuwa na jopo kubwa la wanachama wengine ambao wataipigia CUF kura.
Chochote kizuri kwenda kwa Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi.
Sijakuelewa.
Chochote kizuri, neno lolote zuri kwenda kwa Watanzania, lakini wakazi wa kata yako ambao wanakuangalia sasa hivi.
Kwa Watanzania mimi niseme kwamba wawe na imani na CUF kwa sababu ndio chama mbadala na ndio chama pekee chenye makusudio na dhamira ya kweli kwa ajili ya kuikomboa nchi yetu. Lakini kwenye kata yangu hiyo pia waendelee kuwa na matumaini na chama cha wananchi CUF. Hata kama leo nakufa nikiwa simo, wajue wazi kwamba CUF ipo na CUF sio yangu mimi, na tuwe na umoja kama uliofanyika 2015.
Shukran sana.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.